Wakazi wa eneo bunge la Rabai wanaendelea kuomboleza kifo cha mbunge wao William Kamoti aliyeaga dunia kufuatia ajali ya barabarani jana usiku.
Mbunge huyu akipangiwa kuzikwa hii leo eneo la Mwamuru kaunti ya Kilifi kuambatana na mila na desturi za dini ya Kiislamu.
Dereva wa mbunge huyo anaendelea kupokea matibabu hospitalini kwa majeraha aliyoyapata.
Hassan Mugambi ana maelezo zaidi.
Mbunge wa Rabai William Kamoti aliaga dunia mwendo wa saa 2:30 usiku wa kuamkia leo katika eneo la Maziwa kwenye barabara ya Malindi kuelekea Mombasa. Hii ni baada ya gari lake kubingiria mara kadhaa dereva alipojaribu kukwepa kugongana ana kwa ana na lori.
Kwa hivyo ndo akaweza kujaribu kumwokoa, akawa yuko hai, lakini walipojaribu kutafuta usaidizi kwa wale walikuwa wanapita hawakuweza kusimama. Kwa hivyo amekaa zaidi ya dakika 45, ilikuwa mwendo wa kama saa 2:30. Kwa hivyo hakuweza kupata matibabu ya dharura, ndo akaweza kuaga. Ukiangalia mwili wake hauonekani majeraha yote.
Kulingana na mkuu wa polisi katika eneo hilo, dereva wa Kamoti aliepuka kifo na anapokea matibabu katika hospitali ya Kilifi. Kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga anatarajiwa kuhudhuria mazishi ya mbunge huyo atakayezikwa hii leo kwa mila na desturi za Kiislamu nyumbani kwake katika eneo la Mwamuru, kaunti ya Kilifi. Mbunge huyo anayehudumu muhula wake wa pili alikuwa ametoka ofisi za tume ya uchaguzi na mipaka IEBC alipoidhinishwa kugombea tena katika uchaguzi wa Agosti 9. Mwili wa Kamoti mwenye umri wa miaka 61 unafanyiwa upasuaji katika hospitali ya Kilifi kabla ya kukabidhiwa familia kwa shughuli za mazishi. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.